Fika, amefika hajafika? Simba amenguruma hajanguruma? Bangale limemsikiza rais kwa makini, ameleta mipangilio mizuri, si ndio? Ameleta maendeleo mazuri, si ndio? Ana mipangilio ya kuboresha uchumi wetu, si ndio? Ametuletea maji, ametupatia mipangilio ya kuleta chakula bora kule Galana Kulalu. Ana mipango ya kuboresha mifugo yetu, si ndio? Ana mipango ya kuleta maendeleo kabambe katika Bura constituency. Rais wetu amecheza sehemu yake. Kilichobaki ni mwananchi wa Bangale, kilichobaki ni mwananchi wa Bura, pia yeye acheze sehemu yake, si ndio wananchi? Rais yuko radhi na amepanga mipangilio ya kuleta maendeleo, lakini mipangilio hii, miradi hii yote mizuri ambayo yuko nayo haitafua dafu ikiwa Bura haina amani. Ni sawa? Rais hawezi kuleta maendeleo ndani ya Bangale.
Assalamu alaikum. Your Excellency, karibu Bangale. Tumetembea na wewe kuanzia asubuhi na umeona Tana River, kila ukija unaambiwa wewe ndio rais wa kwanza kukanyaga ile mahali umefika. Sisi kama watu wa Tana River, umeona leo nyuso zetu, tuko na furaha na tutaendelea na wewe. Na pia tumependa vile unatembea, kutushauri, kutuita, kukaa na sisi. Lakini pia Mheshimiwa Rais, umetufanyia mengi. Ile ambayo ningependa kuomba ni moja. Hii barabara yetu ya Garissa Nairobi kwenda Bura iko na matatizo sana. Kulikuwa na wakati ya mafuriko, boti ilizama hapo na watu wakafariki. Barabara hiyo imegeuka kuwa mto na bado hatujatengenezewa. Kwa hivyo tafadhali Mheshimiwa Rais, tunakuomba. Tunaelewa Mheshimiwa Rais, unafanya kazi ya Galana Kulalu, umetuletea TARDA, umetuletea NIA. Lakini kwa sababu umesema leo PS ako hapa, nataka kusema hivi juu ya NIA. Watu wa NIA hawana wafanyikazi local. Watu wengi ni wale ambao wametoka nje, especially Bura na Hola. Tafadhali wahimize kwa sababu tumekaa na wao sana kwa muda, tupate hiyo nafasi. Ile ingine tumeshukuru leo wamama wetu hawatakaa tena nje kuuza maziwa, kuuza kuni. Hiyo tumeshukuru na soko. Na pia katika ile program ya wamama umetuwekea katika NGAAF, ulituwekea kukuwa na free sanitary towels. Last week tumefanya launch yetu ya free sanitary towels na wasichana wetu 14,000 wamepata hizo free sanitary towels. Juzi tulipokuja kwako ulituambia KMTC yetu ile iko Galole utatujengea dormitory. Kwa hivyo hiyo pia tumesema shukrani kwa sababu watoto wetu wanahitaji. Kwa hivyo nimesema asante sana, Mungu akubariki.
Haya, niko na seneta wetu Domdila, sio anaitwa nini?
Tuko kwa Ruto hoye, na Yakubu naye hoye. Mimi nimefurahi sana kufika hapa Bangale, na sisi tumekuwa na rais kutoka asubuhi sehemu ya Garseni, tumeenda Kone, tumekuwa Ngao na kila mahali. Rais, tumefika hapo, wananchi wamefurahi sana. Na nyinyi watu wa Bangale mumefurahi? Muko pamoja na huyu mtu? Muko pamoja na yeye? Ama ni tunampanga mambo yake? Bangale, muko na yeye? Sisi tunakuambia rais, hapa Tana River tunaweza kuwa tuko na siasa zetu hapa chini chini, lakini hapa kwa rais sisi tumeamua William Samoei Ruto apewe asipewe, aendelee asiendelee. Na mimi Mungatana, mnanikumbuka jameni? Haya wananchi, asanteni sana. Mungu awabariki. Thank you.
Pia ndugu
Ma fiicantihiin? Ma la fiican yahay? Waxaan maqli jiray Soomaali inta cimrigaadoo dheeraad maxaa maqli jirtay? Geelo oo dhal buu ku tusay, soo maha?
Maanta presidentkii waddanka, madaxweynihii waddanka William Ruto Bangale dhex taagan. Soo cimriga lala yaabo maaha. Your Excellency, mimi nataka kushukuru wewe kwa kukuja hapa Bangale leo. Leo asubuhi nikitoka Nairobi nikiambia watu ya Garissa nakuja Bangale, wananiuliza nakuja kufanya nini? Wanasema, mimi nikiambia hawa nakuja ku receive the president, wanashangaa ni nini president anakuja kufanya Bangale. Ni maajabu kwao president akuje Bangale. Na so tunashukuru umechukua your time kukuja hapa. Your Excellency, kama viongozi kutoka hii region, tunakuhakikishia ya kwamba sisi tuko na wewe bega kwa bega, nyuma yako. Tumesimama na wewe during the finance bill passing, lakini ile mambo yote tulipanga wala ulipanga yameharibiwa na watu ambao walikuwa wanataka kushika wewe mguu so that you don't progress this country forward. Your Excellency, ulipatia hii, you have ceded a lot of grounds na umekubali kuongea na Wakenya, na iko wale wanakataa, wanasema mpaka saa hii hatuongei. What is the alternative to talking? The question I'm asking. What is the alternative to dialogue? Inamaanisha bado wanataka nini? Anarchy. Na wale wanataka anarchy, Your Excellency, ni wale waliharibu hii nchi tangu 1963 mpaka wa leo, na hawataki wewe utengeneze yale yale waliharibu. Mimi nataka kuambia Wakenya ya kwamba hii nchi ambayo inaitwa Kenya is the only hope for the Black Africa continent. The only hope ile tuko nayo nchi ni hii nchi ya Kenya. Ukiangalia majirani zetu, Somalia, Ethiopia, Sudan, Southern Sudan, Congo, Rwanda, Burundi, you all know yale shida wako nayo. Sasa Kenya ikianguka, ni Afrika ndio itakuwa imeanguka. Wakenya mjue namna hiyo, hii nchi ni tegemeo ya Afrika yote. So sisi kama viongozi tuko na wewe, endesha hii mambo, wewe ni tick 2032, tukutane na yule mtu anataka kusimama president. Asante sana, Your Excellency.
Haya, wacha wasalimie dakika moja. Harakisha, harakisha mheshimiwa.
Bangale oye! Bangale oye! Your Excellency, mimi leo nimeishiwa na maneno, nimeishiwa na mambo ya kusema, na yeye mwenyewe alitangulia kusema ya kwamba alikuwa hapa 2012 akifanya maridhiano baina ya jamii zetu wawili mandugu, na ile mahali Mheshimiwa Rais ulifanya mchango ni chini ya huo mti ambao ukatuchangia pesa tukaweza kufanya watu wetu waweze kusikizana. Leo historia imejirudia, na sisi pengine kuna wale ambao tulikuwa tumetoka kwa hiyo barabara yako kwa muda, lakini leo tunataka kukuhakikishia ya kwamba kuanzia sasa, kama ni kuinuka, kama ni kuzama, sisi na watu wetu tuko pamoja na wewe Mheshimiwa Rais. Tunakuomba tu mwisho yale matakwa ya Tana River ambao viongozi wetu walikuambia, tunajua wewe ni msikivu, hayo utatuangalia. Na huyu kijana wetu Yakub na huyu mtoto yake mdogo wa MCA wa hapa nyumbani ambao walikukujia huko na ukawasaidia kwa dakika moja, one touch, washike mkono. Mungu akubariki, endesha taifa, sisi tuko na wewe. Asante sana Mheshimiwa Rais, asante.
Tuko hapo na
Haya. Mheshimiwa. Your Excellency, kwa niaba ya Bangale, assalamu alaikum. Your Excellency, kama viongozi tumeungana kukushukuru na kukukaribisha katika Bangale. Bangale ulikuwa na sisi wakati ile hujakuwa na hizi vyeo kubwa kubwa. Your Excellency, mimi kama mzee nataka kusema haya. Kenya tunachezewa turufu. Kuna watu wamekaa kona fulani, kama mmoja yao sio rais, kila rais anayekuja nyuma hapo hafai, ila wao. Your Excellency, Kenya ni kubwa kuliko mtu yoyote. Tumeambiwa Tuliambiwa Moi ni dikteta. Your Excellency, nasema hii kwa sababu mimi ni mzee katika siasa na tukawasikiliza. Ile mambo yote amefanya ikawa ni ya ukora. Wamekuja watu wawili nyuma ya Moi, wote tuliambiwa ni malaika na tukakubali. Ulipokuja tu, hata miaka haijaisha, Your Excellency, ni kutuma watoto kuchoma tairi, kufanya fitina ili usitawale. Sisi tunakuambia kama watu wa Bangale, tutasimama na wewe, si usiku si mchana, usiangalie nyuma, tawala Kenya. Your Excellency, mimi nafikiri nilipita na wewe njia ndefu, na mbele ya Mungu nasema Ruto si muoga. Juzi umeokoa nchi hii kurudisha ile bill na ukatoa ukweli iko wapi, kwa sababu tuliambiwa ni finance bill, ukaharamisha ukarudia, siku ya pili wako kwa barabara. Your Excellency, hiyo kiti ya rais kalia na matako mbili, hapana moja kabisa, Your Excellency. Kwa hivyo Your Excellency, maneno umeambiwa ya forest, maneno uliambiwa na viongozi, mimi ni mzee naunga wao mkono. Your Excellency, sisi tuko na wewe, si usiku si mchana.
Asante. Haya, niko na mjumbe wetu wa Lafey.
Vijana oye! Vijana oye! Leo ni ngurume ama niache? Leo tuko na rais hapo, sitaki kuongea. Yangu ni kumshukuru rais. Mheshimiwa, kwa majina naitwa Jibril Mahamud Farah, Leader of Majority Irdid na Baritima, si County Assembly. Leader of Majority wa nani? Mheshimiwa Rais, mimi nilienda pale nikienda nikaandamana na ndugu yangu Yakub, tukafika kwako Monday, Tuesday nikatolewa Leader of Majority kwa sababu ya kusimama na wewe. Wacha nikwambie, Mheshimiwa Rais, sisi tumetuma vijana wetu Aliashaka na Yakwadou waende wapige ile finance bill yes, bila kuogopa, bila kufanya fanya hivi hivi. Sasa mheshimiwa, sisi tuko nyuma yako, lakini nina ombi moja nimetuma na hawa wananchi. Mumenituma ama mlituma? Unaona Mheshimiwa Rais, hii unaona ni hospitali. Mheshimiwa Rais, hii hospitali ni devolve, lakini imekaa hapo miaka zaidi ya 50 mpaka wa leo. Mheshimiwa Rais, akina mama wanazalia nje, hatuna maternity. Mheshimiwa Rais, hatuna maternity, hatuna ambulance, ni devolve, hakuna kitu, haina dawa, haina hospitali, ni hospitali kwa jina peke yake. Mheshimiwa Rais, ombi langu nimepewa na hawa wananchi nikufikishie hiyo hospitali, tafadhali angalia.
Asante sana. Nitapambana na gavana wenu mpaka afanye hiyo kazi huyo Jibril amesema. Kabisa. Nitapambana na yeye kweli kweli. Na akilegea zaidi mimi nitakuja kufanya mwenyewe. Si namna hiyo? Tuko na huyu muungwana MCA wetu jameni wa kutoka Eastleigh. Tu jambo. Boss, simama tu hapo useme jambo.
Asante sana Rais. Mimi ni kijana wa huku, lakini nimechaguliwa huko Nairobi kama MCA wa Eastleigh North. Nimefurahi sana jana wakati nimesikia unakuja kufungua hapa mradi ya maji, iliniguza kwa roho sana. Karibu Rais, na sisi kama wazaliwa wa hapa wa Kenya wote vijana tunasimama na wewe, usitishiwe watu ambaye hawana ajenda kwa hii taifa letu la Kenya. Mheshimiwa Rais, sisi watu wa hapa Northeastern na hapa Tana River wote, raundi hii utaona kwa mtendo wetu kwa kura iliyokuja. Tumeshukuru sana vile umeturudishia kwa mkono. Mungu akubariki na Mungu akulinde.
Asante sana mheshimiwa. Sasa watu wa Bangale, ile gari iko pale, gari ya shule. Wapi mwalimu mkuu? Bas, shule yetu ya inaitwa nini? Bangale Secondary School, kifunguo yake ndio hiyo. Bas, watoto wetu waweze kutumia. Asanteni sana watu wa Bangale, tumekubaliana jameni, tuendelee tusiendelee? Nirudi tena na maendeleo ingine, tukuje tuzungumuze, tupeleke Kenya mbele, mtakuwa na amani. Hebu nione watu wa amani dunia hiyo, watu ya amani, watu ya amani. Basi Bangale, Bura, Tana River, asanteni sana, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Inshallah Mungu awajalie jameni.